Hili hapa nimeweka kama mfano wa kisima cha chumvi. Hatuna kisima hapa cha chumvi. So nimeweka chumvi. Nilishakufundisha somo uponyaji kwa njia ya chumvi. Kwa hiyo nikishakuwekea mkono, unakuja kwa utaratibu, unapita hapa katikati. Wengine mapepo yatawachia hapa hapa, wengine wakitoka hapa watasikia ganzi zinawachia. Hiki ni kisima cha miujiza. Na hakuna laana ambayo itabaki hapa. Okay, maisha yako yatatiwa radha kama chumvi. So hiki ni kisima cha chumvi. Chumvi gani imewekwa hapa? Naomba ule mfuko. Ule mdogo. Hii chumvi iko kwenye mfuko kama umeona. Hii chumvi aliombea baba yetu Nabii Shepherd Bushiri. Hatukuuzii, tunakuleteaga kila wakati bure kwa ajili ya uponyaji. Ni chumvi ya kawaida ile imeombewa. Imeandikwa Wafalme wa Pili sura ya 2 na mstari wa 20 na kuendelea. Unaweza kusoma wakuta mambo haya. Ni pale Elisha alipotumia chumvi kuponya ule mji. Hii ni Biblia kwa wale ambao mjawahi kuona kitu kama hiki. This is biblical, okay? So Mungu atakuponya kutumia hii chumvi. Mungu atauponya mji wako. Mungu ataponya afya yako. Mimi nakuwekea mkono alafu utapita hapa kwa mpangilio. Nataka wahudumu upande huu na upande huu haraka sana, muwe mshajipanga. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu Kristo. Itakapoguswa leo, huu sio mkono wa binadamu. Huu ni mkono wa Mungu. Ninauona kama mkono wa Mungu. Kila shida iniachie katika jina la Yesu. Amen. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Stand amazed in your presence. There is nothing you cannot do. I stand amazed in your presence. There is joy, peace, and hope.
Endelea kuomba.
Stand amazed in your presence.
Endelea kuomba mtumishi wa Mungu anapopita kukuombea.
Watu wote inua mikono juu, usishushe. Inua mikono juu. Tamka isara kwa nguvu zote. Sema ninaamini kutoka moyoni mwangu nitakapogusa siku ya leo na kupita kwenye kisima cha chumvi nitaponywa kabisa. Weka mikono yako, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Nao nisikilize. Mimi siponyi mtu yoyote. Yesu ndiye anayeponya. Unaweza kuona kwa mfano huyu ana kansa ya koo. Unaweza kuona mtu ana shida ya figo. Unaweza kuona mzee wangu huyu ana ni mke wake ana msongo wa mawazo.
Mke wangu
Huyu ana shida, anasema alipata ajali. Mzee wangu hapa amepata stroke. Huyu ana high blood pressure. Na nishamuombea na ameshapata uponyaji wake. Kabla sijakugusa, nakuwekea tu mkono uponyaji. Huyu jamani ndiye aliyeshuhudia wakati tuko ibadani. Mungu amemponya for the first time. Pressure yake imeenda ngapi?
Imekwenda 110 to by 70.
Jamani, 110 by 70 ni normal kabisa.
That's the normal blood pressure.
Makofi jamani. Huyu hapa ni macho. Huyu hapa amevunjika mguu. Okay? Na kadhalika, huyu kisukari na kadhalika. Tuwezi kuwataja wote. Na napoenda kuomba, naomba utoe mawazo ya binadamu kichwani. Binadamu hajawahi kufa msalabani.
Oh yes.
Wengine mko hapa najua, wengine ni HIV hata mjaandika. Wengine mko hapa unatoka damu sana hujaandika. Wengine mko hapa una ugonjwa sehemu za siri hujaandikwa. Vyovyote vile, Mungu ndiye anayeponya. Sema amen. Amen. Nasema Mungu ndiye aponyaye. Amen. Biblia inasema hivi, akuponya, akusamehe dhambi zako zote, akuponya na magonjwa yako yote. Mungu akuponyi tu, anakusamehe kwanza ili uwe mtu wake. Hebu sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Na kunirehemu. Na kunirehemu. Pale nilipokosea. Pale nilipokosea. Pengine nateseka. Pengine nateseka. Kwa sababu ya makosa yangu mwenyewe. Kwa sababu ya makosa yangu mwenyewe. Na makosa ya wazee wangu. Na makosa ya wazee wangu. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Nipokee kuwa mwanao. Nipokee kuwa mwanao. Ninakukiri wewe ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakukiri wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bila wewe siwezi. Bila wewe siwezi. Naomba unipokee. Naomba unipokee. Na uniponye. Na uniponye. Nitakutukuza wewe. Nitakutukuza wewe. Sitakuwa kama wale wengine. Sitakuwa kama wale wengine. Walipoponywa wakamwacha Mungu. Walipoponywa wakamwacha Mungu. Mimi nikipata muujiza huu, unichochee kukupenda wewe zaidi. Katika jina la Yesu.
Kikuu kuyeyuka, HIV kuyeyuka. Kama unaamini sema naamini. Naamini. Napokea. Napokea. The mighty name of Jesus.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, mwambie Mungu ninaamini leo nikiombea nitakuwa sawa, nitapona. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ni wakati wako wa kuimani, wa kuamini, ni wakati wako ambao Mungu amekusudia uponywe siku ya leo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Sifrika paida. Zipra kataladosh. Yes, pray in the name of Jesus. Pray in the name of Jesus. Huo ugonjwa, hiyo hali ambayo umekuwa nayo kwa muda mrefu, siku ya leo inakwenda kukoma. Siku ya leo inakwenda kuisha. Siku ya leo inakwenda kuzikwa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usimwangalie jirani yako. Usimwangalie jirani yako, kuwa rohoni. Mwambie Mungu nitendee. Wengine mmekuwa na mahitaji ya muda mrefu sana ya afya, furaha na jambo fulani. Litamke hilo kwa imani. Imani bila matendo imekufa. Kwa imani endelea kuamini kwamba Bwana atafanya kitu. Paza sauti yako, paza sauti yako. Pray in the name of Jesus. Sika paida lavanga deus. Para da levede le baba ya supa ipa bali vidi le bahanga de levede le kapradia deus. Livika sopra ide le vakados. Pari de levandi le bakuta ida vadia deus vida daba. Father, we pray in the name of Jesus. Tunaamini mchana wa leo ni siku yetu ya kufunguliwa. Tunaamini mchana wa leo tunakwenda kuwekwa huru katika jina la Yesu. Mahali ambako tulikuwa tumefungwa tunakwenda kuwa huru. Ambao tunahitaji urejesho tukarejeshewe. Urejesho wa biashara, urejesho wa kazi, urejesho wa ndoa, urejesho wa amani, urejesho wa kila jambo ambalo adui aliliondoa kwenye mikono yetu. Tunaamini wewe ni Mungu wa urejesho. Tunaamini wewe ni Mungu unayetenda. Rusika pala deleva. Sika pa ideleva diados. Yes, endelea kuomba katika jina la Yesu. Liva supe eteleva. Sapra andeleva darabara didi dikidiliva delebando koska pa ideleva katiadoza. Zinovidi leva hakaradia vindi leva hakadosa. Zivelelando levekele mandele katara dilivedele pariadosa. Yes, endelea kuomba, endelea kuomba. There is power of the Holy Spirit. It's moving right here. In the name of Jesus. Sikpa ida lavanga do pekete levande levakatala la vide le capra ida. Zinovele kepra ida lavanda usa. Supa ita la bariadosa. Seleve de levanda le bahakara de la vide le babo. Zabobabia sepra ida. Levavuva sisa inda lavakatara de levada raba. Leprusa paida mando ya kupa. Haijalishi kuna jambo gani ambalo limekutesa kwa muda mrefu. Inawezekana kuna ndugu yako yuko gerezani, unatamani atoke. Amini mchana wa leo kutakuwa kuna habari njema. Inawezekana kuna mgonjwa ambaye umekuwa naye muda mrefu, unatamani afunguliwe. Amini kupitia mchana wa leo kwenye hii madhabahu ya ECG kuna jambo Mungu anakwenda kulifanya. Kuwa rohoni, endelea kuomba ukiamini. Kuna jambo Roho Mtakatifu anaenda kulifanya mchana wa leo. Dimamina sisa itala dadavala. Zibalila velenande le barakatara de la vida. Sumenda le veketer inde le varakaradia de le bahaka de la vande le ketere de la bala. Shapra katala de la vado pre de le vande uskepe de le vande ukatia. Rivakato pre de le vande le katere de le vande le badia dosa. This is your day. Hautatoka hapa kama ulivyoingia. Pray in the name of Jesus. Usiruhusu mawazo mengine. Usiruhusu mpango mwingine ndani yako. Just be in prayer. Have faith in the name of Jesus. Zizuvidilivada da barakatara da la bandeleda. Salive de dele malala katala da la bidi ya kupreida la bariadosa. Salamande le bahala da la vakatele da la barariadosa. Aba aba la supra ada la bangi de kofe keska ada la vandala. Riba mo sipa ita inda le veketere de le vanda de babo ziza. Zizi kisikisikitele ketere ende le barade le vende le kapa. Jalive de le bande le capra de le vango paskete le vandi di baya katara de la vandi edos. Baba utukuse. Utuguse mfalme amani. Jehovah Mefat, touch us today, Father, in the name of Jesus. The God who delivers, deliver us today, Father. Jehovah Rapha, the God who heals, heal us, Father, in the name of Jesus.
Masupe ita ida. Ribo piskete inda dida bayakatusa. Jileve de prikatele de mandele kapra ida le bandi do koska padi de variado. Ramonde ya supa ida levande le cabo. Zizovede le praanga la baradiado zivide le vande le kapara ande le vada. Jibe le vese pre ende le bado sipe ende le vidi le katara mande le katara la bari dia. Rendo zikitele le vande la katara le vidi le kapara ande le ba.
Your name is Yahweh, Yahweh.
Zivide le babu centre ende le bara.
Your name is Yahweh.
Jileve le katara le bande le katara la bande le katara de divada la.
You're a
In Jesus name.
Amen.
Wale nilioombea kule juu, watoe wale walioombea kule juu, wapitie kwenye kisima cha muujiza. Alafu kama mtu ana ushuhuda, mnamleta anatolea ushuhuda hapa. Yes, ni zamu yenu. Sema ni zamu yangu. Na naamini zamu yake. Omba, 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 anakuja, omba.
You reign, you ancient Zion's King. Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. You reign, you ancient.
Man of God, man of God, there is an instant miracle here. Kuna dada hapa alikuwa hawezi kutembea, alikuwa na shida ya stroke, lakini baada ya maombi na kupita kwenye kisima cha chumvi, yuko hapa kushuhudia matendo makuu ya Mungu.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Yuko hapa hapa kwenye tent.
Alikuwa hawezi kutembea kwa muda gani?
Tokea 2020.
Kwa sababu ya stroke. Sasa hivi unaweza kutembea mwenyewe. Hebu tembea tuone. Huyo, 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 huyo. Kama anajifunza kutembea lakini ndio hivyo, Mungu anamponya kila dakika, kila wakati. Pigia Yesu makofi sana somebody.
Hallelujah!
Sema zamu yangu imefika.
Man of God, kwa muda wa wiki moja mama huyu anasema alipata shida ya nyonga na akawa hawezi kuhema vizuri, akawa na hema juu. Lakini anasema baada ya kumwombea amepona na anatembea vizuri na yale maumivu ya kwenye nyonga hayasikii tena.
Ndio yule mama alikuwa na bango limeandikwa maumivu. Bango lake liko wapi? Bango lilikuwa limeandikwa maumivu ya nyonga.
Yes, man of God.
Ni kwa muda gani mama?
Wiki moja.
Ulikuwa huwezi kutembea vizuri.
Ndio.
Tembea tuone. Huyo, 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 huyo. Tena anaenda haraka. Umenyamaza, huwezi kumtukuza Mungu.
Amenitendea.
Mpigie Yesu makofi. Natangaza kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Kila mapando uliopewa kwenye ndoto yamekuachia leo.
Oh yes. I receive.
Sema out. Out.
Out.
Pray, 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 pray.
Para sopreketeredeba. Kila aina ya mapando, kila aina ya mapando yaliyopandwa kwenye ndoto, kila aina ya mapando yaliyopandwa kwenye ndoto, ninang'oa, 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 ninayang'oa, ninayang'oa, ninayang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao mmekwisha kuombewa na apostle, tafadhali naomba upite kwenye kile kisima cha chumvi pale, kama umeshawekewa mkono na mtumishi wa Mungu apostle. Man of God, kuna uponyaji hapa. Wakati umekwenda kuomba pale kwenye tenti, baba huyu ametembea na hii crutches kwa muda wa miaka mitatu.
Yes. Yes.
Anasema na alikuwa hawezi kuchuchumaa wala kutembea kwa spidi, ila baada ya kumwombea anasema amesikia wakati umemwekea mkono, alisikia kama hali ya ubaridi inaingia ndani yake. Baada ya hapo akasikia kitu kama kimemtoka, nao anaweza akatembea, na ile hali ambayo alikuwa hawezi hata kuchuchumaa, sasa anaweza na anaweza kutembea tena.
Hebu chuchumaa nione. Chuchumaa huyo. Nenda hadi chini. Inuka. Haya, tembea nione. Tembea nione. Nenda, nenda, nenda bila gongo hilo. Huyo, huyo. Umenyamaza kwa sababu wewe unatenda miujiza zaidi au?
Somebody shout for Jesus.
Inua mikono, mpigie Yesu makofi mahali uliko.
Yeah.
Sema ni wakati wangu.
Oh, miracle worker. Yeah.
We pepo kifafa, toka. Toka mwache huyo. Pepo unayefanya mwili ukakamae. Leo ikayo mwisho. Toka!
Man of God, miujiza na ishara inaendelea kudhihirika mahali hapa katika viwanja vya ECG Dar es Salaam. Mama huyu anasema amekuwa na maumivu ya kiuno kwa muda mrefu na amekuwa na muwasho kwenye mwili na mishipa ikimvuta, lakini zaidi alikuwa anatokwa na damu.
Yeah.
Yes.
Anasema wakati unapita kuombea watu, kabla hujamkaribia kwanza kumwekea mkono, anasema amesikia kitu cha ajabu. Anasema wakati unamkaribia amesikia kama tanuri la moto limemsogelea. Ulipomwekea mkono, anasema amesikia kuna kitu kimetoka, na yale maumivu kwenye kiuno yameondoka, ule muwasho ambao amekaa muda wote alikuwa anajua umeondoka, na damu pia imekata puani.
Imekata ghafla.
Imekata ghafla.
Damu imekata ghafla.
Imekata ghafla.
Baada ya maombezi.
Baada ya maombezi.
Unasubiri nini kwa usimshangilie swali hai? Sema kila shida katika. Katika. Yes.
Oh, miracle worker. Yeah, miracle worker. Oh, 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 oh. Yeah, yeah, yeah. You make the dead to walk.
Man of God,
Only possible.
mkono wa Mungu wa baba yetu Meja Wani hakika uko mahali hapa.
Yes.
Baba huyu anasema alikuja, hakuja kwa ajili yake, bali alikuja kwa ajili ya jambo linalomhusu mke wake.
Yes.
Anasema mke wake amekuwa akiteswa na nguvu za giza kwa muda mrefu. Lakini anasema cha ajabu, yeye hakuja kwa ajili hiyo, alikuja kwa ajili ya kuombea tu mke wake.
Yes.
Baada ya wakati tunaanza kuomba, yeye alikuwa na changamoto yake ambayo haikumleta, alikuwa hawazi kuombewa hiyo.
Yaani alikuja kwa ajili ya mke wake.
Yes. Kwa ajili ya mke wake kabisa.
Hakuwa na mpango na mambo yake binafsi. Aha.
Na yeye alikuwa na shida ya ana uvimbe kwenye tumbo, na alikuwa akienda haja ndogo anasikia maumivu makali.
Aha.
Anasema wakati unamwombea amesikia hali fulani inaingia ndani yake na amekuwa huru. Ameenda haja ndogo mpaka anajishangaa, anasema niko mzima na sielewi nini kimenitokea. Na anasema kitu ambacho kinamshangaza zaidi, hata ule uvimbe umeondoka.
We mzee, ina maana baada ya maombezi dakika chache zilizopita ulienda haja ndogo na haukuumia kabisa.
Ndiyo. Sikuumia kabisa mheshimiwa.
Na huo uvimbe vipi?
Huo uvimbe umepotea kabisa, kabisa ome.
Hauoni kabisa. Watu wa Mungu, huu sio ukimya unatakiwa hapa. Sema haleluya.
Hallelujah!
Oh, your name, your name, your name. Neema ya kuponya, neema ya kuokoa, neema ya kufungua. Oh, your name, your name, your name. Oh, your name, your name, your name.
Man of God,
Yes.
there is more miracle hapa.
Yes.
Huyu baba anasema alipata ajali ya treni Dodoma mwaka 2003, na anasema toka wakati huo alikuwa na shida ya kutembea na miguu yake ilikuwa na mwaka 2003 kuna ajali ya treni ilitokea Dodoma, na anasema naye alikuwemo.
Mwaka gani? Mwaka gani? Yes, zamani. Aha.
Anasema toka wakati huo alipata shida ya miguu kutembea, ila anasema baada ya kumwombea hapa amesikia kuna hali kama vitu kama mifupa inakutana na kuondoka kwenye sehemu fulani kama mateso na kwenda sehemu nyingine. Sasa hivi anaweza kutembea na yuko huru na yale maumivu yamemwachia.
Na wakati kabla sijakuombea ulikuwa unajisikiaje?
Miguu ilikuwa inaniuma sana.
Na sasa hivi unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana yani.
Ah, tembea tuone. Tembea kwa huru. Huyo watu wamenyamaza. Mikono yote iko chini. Mshangilie Yesu Mungu wa majeshi.
Your name, your name, your name yake Bwana Yesu.
Hallelujah!
Your name, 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 neema ya Yesu, your name, Oh, uzima, oh, uzima, oh, uzima, oh, uzima.
Man of God, miujiza inaendelea mahali hapa ECG Dar es Salaam.
Yes, niambie.
Umekwenda pale kwenye 20 kuombea. Huyu kaka anasema mwezi uliopita alikuwa involved kwenye ajali ya basi maeneo ya Mikumi, basi la New Force ambayo,
Mwezi uliopita maana yake mwezi wa 8.
yes, mwezi wa 8, ambapo anasema alipata kwenye hiyo ajali, yeye alivunjika mkono, Na baada ya kuvunjika mkono alikuwa hawezi kuunyosha mkono, na alikuwa amevaa hiki inachomsupport kwenye mkono wake. Anasema wakati unaombea watu pale, umeombea mkono wake na ukamwambia pokea uzima wako, pokea uponyaji wako. Anasema baada ya kutoka pale, sasa mkono wake ambao alikuwa anaukunja tu hivi hawezi kuunyosha, sasa anaweza kuunyosha kama hivyo unavyoona.
Huo. Hey!
Kama hivyo unavyoona.
Watu wamenyamaza eti. Huo. Huo. Ananyosha mkono eti.
Ananyosha mkono na alikuwa hawezi kufanya hivi.
Anyosha tena tuone.
Nyosha tena.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba.
Yes. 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 Kama hiyo haitoshi, mtumishi wa Mungu alikuwa hawezi kubeba chochote.
Yes. Aha.
Ila anasema baada ya maombi sasa hata haya maji, hata hii chupa anaweza kaishika, kitu ambacho mwanzoni alikuwa hawezi kufanya.
Wewe. Wewe.
Alikuwa hawezi.
Powerful, powerful.
Alikuwa hawezi.
Wewe ndo yule nimekunyang'anya hii support. Eh?
Yes.
Wakati nakunyang'anya ulikuwa unanifikiriaje? Wakati naitoa ulikuwa unanifikiriaje?
Nilikuwa na kama mtu mbaya kwa sababu nilikuwa naona kama mtu mbaya kwa sababu mkono ulikuwa unaniuma sana nikijaribu hata kunyosha. Nilikuwa nimepanga hata kesho kwenda hospitali.
Kwa hiyo hebu mvalishe Dr. njoo. Mvalishe kama ambavyo alikuwa amevaa. Alafu naona una x-ray ni za kwake. Utatuambia baadaye hizo scan zinasemaje. Now, hebu mwangalie hivyo kwa amevaa, alafu mtu anakuja anakunyang'anya. Unajua kuna tofauti ya kujitolea, nimetoa mimi. Sijui angenifikiriaje. Wewe mama ambaye nimebeba hii passport yako. Ni ya kwako, leta ya kwako pia. Mungu ananiambia mtabarikiwa sana, baada ya kubarikiwa hamtakuja kanisani.
No, I cancel it in Jesus.
Yeah. Na angalia. Na angalia. You see? Alikuwa hivi. Mnamuona? Najua mnapata tabu kuona. Wale wa mbele itikia mwakilisha wale wa nyuma. Mnamuona? Wakati namuombea namkumbuka vizuri. Nilienda nikafanya. Nikafungua mwenyewe yote nikatoka. Ananiangalia afa anakaza sura kwa maumivu. Nikaitoa nikairusha kule nikamwambia fanya mazoezi mkono umepona. Imagine ulikuwa unaishi hivi kwa muda gani? Tangu mwezi uliopita.
Yes, toka tarehe 11 mwezi wa 8.
Unaishi hivi.
Yes.
Alafu leo unakuja na utoa.
Yes.
Imagine. Ukinyamaza huwezi kupata muujiza hata siku moja. Sasa hivi anatoa mwenyewe. Anatoa mwenyewe.
Jesus.
Ananyosha mkono.
Jesus.
Ananyosha mkono.
You are
Yesu anaweza.
Oh yes.
Nasema Yesu anaweza. Hebu ruka ruka mahali ulikosema it is done. It is done.
It is done, it is done.
Sema it is done.
It is done.
It is.
Hebu doctor tuelezee kwa mujibu wa skani. Skani inaonyeshaje?
Kwa mujibu wa X-ray unaonyesha kwamba mkono wa kushoto ambao ni ulna mfupa unaonyesha ulikuwa umevunjika, alafu na mfupa wa chini umepata cracks. Ukiangalia kwenye X-ray hapa kumewekwa vyuma kwa ajili ya mfupa ambao umevunjika, alafu mfupa wa chini ambao umepata cracks ndio ulikuwa unamletea maumivu.
Wait, meaning hapa alipo ana vyuma.
Ana vyuma ananyosha hivi.
Alafu ndo ananyosha hivi mkono kirahisi. Nyosha tena. Ah! Aha.
Yes, lakini pia kama itoshi, kwa sababu mkono mpaka kuheal, alichokifanya hapa pastor, unaona anampa maji hapa, maana yake kuna zile inaitwa ni grace of muscle power. Yaani hawezi kushika kitu kizito
Hebu rudia, mic inakata. Hawezi kufanya?
hawezi kushika kitu kizito.
Mpaka labda ingechukua muda gani katika process ya kawaida?
Inachukua kuanzia siku 45.
Lakini leo wiki kadhaa ananyanyua mkono.
Lakini leo unaona kama ananyua mkono na anaweza kushika maji mazito.
Anaukunja. Mwanzoni wakati nimekuambia kunja vidole, hebu mpe mic. Ulishindwa kukunja mpaka nikakulazimisha.
Yes.
Kwa nini ulikuwa unashindwa kukunja?
Ndicho. Nilikuwa nasikia maumivu nikikunja huu mfupa wa chini ambao una crack ndio ulikuwa unauma sana.
Sasa hivi ukikunja, kunja tena.
Haina shida. Sisikii maumivu.
Wacha we. Shout power.
Power.
Unataka nifanyeje?
You should help me, man of God.
Eh?
You should help me.
Do you know why did I tell you that? The moment I saw your passport and your husband's passport, I saw a lot of miracles coming on your way.
Oh, yeah.
I'm praying for grace.
Receive it in Jesus' Oh,
Ili Mungu akikupa muujiza, musustain na msimgeuke Mungu.
yes, I receive it in Jesus'
Receive in Jesus name.
Receive it.
Mataifa yote yameshindwa.
Ona, ona, ona. Mnaona kinachoendelea? Mlete hapa, ona. Aya, hautarudi tena. Go.
Shalom, shalom, shalom mtazamaji wangu ambaye unanifuatilia kwa njia ya TV.
na wengine kwa njia ya mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Umeona jinsi Mungu ambavyo amefanya matendo makuu katika wakati mfupi uliopita ambapo ulikuwa unaangalia miujiza ya papo kwa papo. Huu ni muhula ambao Mungu ameongea na mimi nikuletee video hizi, na zitakuwa ni mfululizo wa video hizi ambazo utakuwa unatazama miujiza ya papo kwa papo. Kwa nini? Kwa nini kuna miujiza ambayo inatendeka katika nyakati kuu mbili? Wakati wa kwanza wa miujiza ni muujiza wa wakati huo, yani papo kwa papo, yani instant miracles. Lakini kuna miujiza mingine ambayo inaitwa kibiblia ukiwa njiani. Kuna wakati mwingine Kristo Yesu aliwahi kuwaponya watu akasema ukiwa njiani kuna jambo litatokea. Biblia inasema walipokuwa njiani wakielekea kwa makuhani wakapata miujiza yao njiani. Kuna wakati mwingine watu wanaombewa huko njiani inawakilisha baadaye. Lakini wakati huu ambapo unaangalia video hizi mbalimbali ambapo Mungu ameniagiza nikuletee video hizi, utakuwa unapokea miujiza ya papo kwa papo. Ni jambo la kufurahisha, ni habari njema sana kwamba kuna miujiza ya papo kwa papo unaenda kuipokea. Katika maandiko ukienda kitabu kile cha Marko sura ya 5 na ule mstari wa 29 utakuta kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa anatokwa damu kwa miaka 12. Story ni ndefu kidogo, lakini mstari wa 29 inasema alipomgusa pindo la vazi la Yesu mara damu yake ikakauka. Ile neno mara ni muujiza wa hapo hapo, muujiza kwa papo kwa papo. Una shida yoyote? Kuna jambo lote unalihitaji? Hizi ni nyakati za miujiza ya papo kwa papo. Mungu atakupa uponyaji wa papo kwa papo. Mungu atakupa taarifa ya hapo hapo. Muda huu ambapo ninaenda kukuombea, utaenda kupokea kama hivi hivi ulivyoangalia video zilizopita. Video hizi zilizopita zimekuonyesha jinsi ambavyo watu walikuwa wakipokea hapo hapo kwenye maombezi. Ukienda kitabu kile cha Warumi 2 na mstari wa 4, tunajua kwa nini Mungu anafanya mambo haya. Afanye kukufurahisha wewe unanitazama. Afanye kwa sababu unaumia sana. Afanye kwa sababu una haja sana na muujiza. Biblia inasema katika Warumi 2 na mstari wa 4 ya kwamba je, waudharau wingi wa wema wake na ustahimilivu wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Kwa wema wa Mungu na kuvuta upate kutubu. Wema wa Mungu na kuvuta upate kubadilika. Mungu atatenda yote hayo ili maisha yako yabadilike. Lakini zaidi ukienda kitabu kile cha Yohana 5 na mstari wa 14, kuna mtu mmoja alikuwa amelala miaka 38. Miaka 38 amelala amepooza. Maandiko yanasema Yesu Kristo alipomkuta mahali pale, katika mambo mengi yaliyofanyika, alimuuliza anataka kuwa mzima. Yule mtu akahitaji kuwa mzima. Na mwisho baada ya kumponya yule mtu alienda hekaluni akaanza kurukaruka na kufurahi. Maandiko yanasema katika Yohana 5:14, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Wengi mambo ambayo unajikuta mnayo kwa sababu ya uovu uliofanya. Kwa mfano, una ugonjwa kwenye mwili wako na unafahamu ulitokana na dhambi kadhaa kadhaa. Kuna mambo mengine umeyapata kwa sababu ulilaaniwa kwa mabaya na maovu uliyoyafanya. Biblia inasema Mungu anapokutendea muujiza, lengo usirudi kuyafanya yale ambayo yalikuletea madhara hayo. Kwa baada ya haya nikategemea uwe ni mtu wa Mungu, uwe ni mtu wa sala, uwe ni mtu wa kanisa. Watu wengi wanakuja makanisani, kama unaweza kuona watu wengi walivyokuwa wakiombewa, wakisha kupokea muujiza huwezi kuwaona tena. Mungu sio Mungu wa sala, wala Mungu hayuko hivyo. Anakutendea ili uendelee kumwabudu, uendelee kumuona yeye ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ikiwa basi unanisikiliza, kabla sijakuombea muujiza wa papo kwa papo kama ulivyoona hapo kwenye video za nyuma, ninaomba nikuongoze katika muujiza wa kwanza wa papo kwa papo ambao ni maarufu, ni muujiza wa wokovu, nafsi yako kupatanishwa na Mungu. Inua mikono yako mahali uliko. Inua mikono yako kama unaweza kuinua mikono, kama uko mahali ambapo hauna utulivu, unaweza kukaa sehemu yenye utulivu. Nikuongoze katika muujiza wa kwanza katika maisha yako, ni muujiza wa nafsi yako kupatanishwa na Mungu. Sema, E Bwana Yesu. Rudia tena, E Bwana Yesu, nakushukuru kwa kifo cha pale msalabani. Ulikufa kwa ajili yangu ili nisamehewe na nikombolewe katika uovu wa dunia hii. Asante Baba kwa kumtuma mwanao Yesu. Ninaamini mwanao Yesu alikufa na kufufuka ili niokolewe. Na kwa maneno haya ninakiri ya kwamba nimeokoka. Amen. Kwa maneno hayo mafupi unaweza kuyarudia tena na tena. Mungu amekuokoa nafsi yako. Wokovu haubadiliki rangi yoyote. Wokovu ni ile furaha ya ndani na maisha mapya yanayoanza. Hakikisha unaabudu katika kanisa lolote lililo karibu nawe ambalo ni kanisa linaloamini juu ya wokovu wa Yesu Kristo ili uendelee vema. Lakini zaidi, ikiwa ungependa kuwa na sisi, huduma yetu inaitwa ECG, Enlightened Christian Gathering, the Jesus Nation, yani Taifa la Yesu. Karibu, tuko maeneo mengi mengi Tanzania. Unaweza kutupata katika mawasiliano yetu yaliyoko kwenye skrini yako. Lakini ikiwa ungependa kazi hii iendelee ya Injili, tuendelee kumtukuza Mungu, tuendelee kurekodi video kama hizi na kukutumia, unaweza kuchangia huduma yetu kwa namba hiyo ambayo inapita chini ya skrini yako. Ni namba ambayo unaweza kutuma kiasi chochote ambacho ungependa kusapoti huduma hii na kazi ya Mungu ikaendelea na ukabarikiwa. Sasa nikuombee kwamba unahitaji kupokea muujiza wa papo kwa papo kama hawa wengine ambao wameangalia video, na kuombea kwa jina la Yesu. Hapo hapo ulipo, hicho kifua, tatizo la tumbo, tatizo la madeni, unahitaji ajira, unahitaji chochote. Leo tunapoomba, hakikisha na uwe na imani kama ya kwangu, linatokea hapa hapo. Wengine utapokea message baada ya maombi haya mafupi, utapokea message sasa hivi. Mwingine unahitaji msamaha, umeshindwa kusamehewa na fulani, umejitahidi kuomba msamaha imeshindikana, utasamehewa sasa. Ni miujiza ya papo kwa papo na Mungu amenituma katika msimu huu. Kwa Yesu, pokea muujiza wa papo kwa papo ili Mungu atukuzwe, ili urudi katika njia za Mungu, imani yako iwe thabiti kwa Mungu. Kwa jina la Yesu, kila hitaji lolote pokea sasa na si baadaye, sasa na si baadaye, sasa na si baadaye, sasa na si baadaye. Huyo pepo akuachii kesho na kuachia sasa. Pepo kwenye kifua, mwache mtu huyo, achia miguu yake, achia macho yake, achia masikio yake, achia mwili mzima, toka sasa na si baadaye. Natamka muujiza wa sasa, uwe ni muujiza wa uponyaji, uwe ni muujiza wa kiuchumi, uwe ni muujiza wa kifamilia, uwe ni muujiza katika biashara yako na ofisi yako. Pokea sasa katika jina la Yesu. Na Mungu akubariki. Endelea kufuatilia video zaidi katika msimu huu, tutakuwa na video nyingi za muujiza wa papo kwa papo. Na Mungu akubariki. Mimi ni Apostle Mtalemwa.